Baada ya siku ya jana basi nyuki kufanya yao pale katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, pale ambapo Yanga walikuwa wakikipiga dhidi ya Iringa United, ikiwa ni mwendelezo wa kombe la FA Azam Federation Cup, ambapo basi siku hii hapa ya leo atashuka mnyama dimbani. Je, vipi nyuki zitatokea ama kutatokea nini? Kama tunakumbuka basi kikosi cha Yanga jana kiliibuka na mabao 4 dhidi ya Iringa United kwa hatua ya 62 kombe la shirikisho pale katika uwanja wa Uhuru. Dakika ya 7 Yanga ilipata bao la lililopachikwa kwa kichwa na Shishimbi aliyemalizia pasi ya Patrick Sibomana, lakini Yanga ilitumia dakika 2 kupachika ama kutupia tena kwa mara baada ya Sibomana ambaye alikuwa ndani ya 18 baada ya mabeki wa United kujichanganya na lile la tatu beki Kisiki la Minemoro dakika ya 3, huku akimalizia pasi ya Patrick Sibomana, huku dakika 69 David Molinga alipachika bao la 4 akimalizia pasi ya Patrick Sibomana, huku pia basi aliongeza mzigo kwa Iringa United ikishindwa kukurupuka ama kufurukuta mbele ya Yanga. Njaa ya kufunga mabao mengi inazidi kuwa pale katika kikosi cha Yanga mara baada ya kumisi. Dakika 72 basi Adam Kiondo wa timu ya Iringa United mwenye umri wa miaka 20 aliingia kwa Yanga akimwacha huku Deus Kaseke, lakini ndo hivyo ikawa sio riziki kwa upande wao. Licha ya mpira kusimama kwa muda wa dakika kama 5 hivi baada ya nyuki kuvamia uwanjani hapo, basi baadaye kila kitu kilitulia na utulivu ukaenda mpaka dakika ya 56. Bado basi mambo yakawa hivyo, licha ya kung'ata au ya kuang'ata baadhi yao, ikiwa pamoja na Ali Mtoni aliweza kung'atwa, lakini pia watu wengine kina Patrick, kina Faruku Shikalo kutokea pale Yanga waliweza kupata zoruba za aina yake kwa kung'atwa na nyuki, ambapo basi ulikuwa ni mchezo wao wa kwanza mbele ya kombe la FA dhidi ya Iringa United, ambapo ndo kama hivyo tumepata kuona hawajaweza kufurukuta. Yanga imeondoka na ushindi mnono wa mabao 4-0. Sasa leo hii hapa ni zamu ya Simba dhidi ya AFC Arusha United, ambapo basi mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Simba jana waliweza kuendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na kombe la shirikisho la soka nchini maarufu kama FA Cup dhidi ya Arusha United pamoja na michezo ya ligi kuu. Kutokana na mabadiliko ya ratiba ya ligi kuu bara yaliyofanywa na bodi ya ligi hivi karibuni, Simba itacheza mechi 3 uwanja wa Uhuru kabla ya Januari 4 mwakani kuvaana na Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Baada ya kuikaribisha Arusha United kwenye mechi ya kombe la FA Disemba 25 itavaana na Lipuli Football Club, huku basi siku ya tatu baadaye ikiwa na kibarua kigumu dhidi ya KMC FC, klabu ya kufunga mwaka, kabla ya kufunga mwaka basi kwa kuikaribisha Ndanda Football Club hapo Disemba 31 mwaka huu. Kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola alisema wachezaji wa kikosi hicho wapo vizuri wakati huu wakiendelea na mazoezi na kufafanua kuwa kila kitu kinakwenda sawa. Tunaendelea vizuri na mazoezi kwa ajili ya kombe la shirikisho pamoja na mashindano ya ligi kuu, alisema Suleiman Matola ambaye ataanza kukiongoza kikosi hicho kwa mara ya kwanza msimu huu akiwa basi na kocha mkuu Mbelgiji Sven baada ya Patrick Aussems kutimuliwa, ambaye kwa sasa hivi anatajwa kuhusishwa kutua pale katika klabu ya Yanga. Naye msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara akizungumzia usajili wa dirisha dogo alisema kwa upande wao hawana pupa na kudai basi watasajili kwa matakwa ya kocha wao ambaye anaendelea kukisoma kikosi hicho baada ya kukabidhiwa hivi karibuni. Alisema endapo kocha basi atahitaji kuongeza au kupunguza mchezaji yoyote watasajili, na kudai wapo imara idara zote kwa sasa. Sisi hatuna pupa ya usajili, tutasajili kwa matakwa ya kocha wetu Hatusajili kwa ajili ya kufurahisha watu, alisema Haji Sunday Manara ambaye ni ofisa habari wa klabu ya Simba. Aliendelea kusema wanaendelea kujipanga kwa ajili ya kukutana na mahasimu wao Yanga Januari 4 mwakani. Yanga wasajili kila siku, lakini tukutane Januari 4 Taifa. Hayo aliyamalizia basi msemaji wa klabu hiyo ya Simba, anamzungumzia De La Bosi mwenyewe Haji Sunday Manara, msemaji basi babu kubwa kwa hapa Tanzania. Ukichukua top 10 ama top 5 ya wasemaji kwa club kwa hapa TZ, basi hutaweza kuacha kumtaja Haji Sunday Manara. Ndo kama hivyo anaendelea kuwachachafya Yanga, huwa aishiwi bana. Lakini pia kuna tetesi, kitu ambacho kinaendelea. Basi tumepata kuona posti ya mchezaji kutokea katika klabu ya Yanga, namzungumzia basi huyu hapa Ngasa Mrisho Alfani Ngasa bana, ameweza kuposti posti na kuandika kwamba kwanza ame hashtag mwamba wa Ziwa Victoria, akasema kiukweli mnavyotufanyia wazawa kwa kuwa mmetuzoea haya maisha da, mtu hajaumbwa kugoma, wanatumia madhaifu yako kukuendesha, lakini mpira ni mchezo wa kuonekana uwanjani. Asanteni, enjoy soka. Pole mama yangu, japo sina kitu lakini nitapona. Ngoja nirudi nyumbani nikupambanie mama yangu, wewe ndiyo kioo changu. Hiyo posti basi aliweza kuiposti Mrisho Alfani Ngasa, lakini Haji Manara kama tunavyomjua ameiona kwenye page ya anko, ambapo yeye anapenda kumuita anko huyu hapa Mrisho Alfani Ngasa, na kusema anko wamemfanyaje tena huko? Okay, acha nile bata ili nikirudi niwe na nguvu ya kuwanyoosha. Anko pole bana, Waswahili ndo walivyo, kwao kipya ni kinyemi. Kisha akamtagi Mrisho Ngasa 16 kama ambavyo anatumia kunako Instagram akaunti yake. Ndo kitu pekee hicho ambacho basi ameweza kukipambania Haji Sunday Manara, huku wakiwa wanakaribia kwenda kuwavaana na Yanga. Mrisho anaonekana kwamba amepata tatizo ambalo mama yake nadhani atakuwa amepata shida, ni mgonjwa, lakini kutakuwa pia kuna shida imetokea ndani ya klabu yake, labda amenyimwa fedha, ruhusa na vitu vingine. Hatujapata kujua kwa undani zaidi habari hii kwamba Ngasa ni nini hasa kimemkuta mpaka kufikia kuposti kitu na kuandika hivyo kwamba mama yake amepatwa na nini, lakini pia uongozi wake labda umemnyima nini. Watu wamemlilia. Ameweza kuposti Shafii Dauda, ameweza kuposti Haji Manara na ameahidi kwamba anakuja kupambania hilo. Sasa sijui yeye atapambania vipi siku hii hapa ya leo. Basi mimi nakusihi ukae karibu na sisi Dream Online TV kuhakikisha kwamba unajua ni nini kita happen pale katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo basi Arusha United atakaribishwa vizuri kabisa na Simba Sports Club wakiwa na wenyewe ni mchezo wao wa kwanza kwenye kombe la FA Azam Federation Cup, ambapo tayari michuano hiyo imeanza tangu siku ya Ijumaa, lakini siku ya jana pia tumepata kuona klabu ya Yanga imeweza kushuka dimbani dhidi ya Iringa United na kuweza kuwachapa mabao 4. Kwa hivyo basi ile kiu ya magoli nadhani itakuwa inaanza kukauka kwa watani wa Simba, hapa naizungumzia Yanga. Lakini Mrisho Alfan Ngasa ndo kama hivyo. Haji Manara imekuwaje? Suleiman Matola na yeye ameahidi kitu mbele ya Arusha United, lakini pia Haji Manara na yeye ametoa lake kuhusiana na mchezo huo. Amesema basi kwa siku hiyo hapo ya jana aliweza kuposti kikosi cha Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: njooni wana Simba kesho mtusapoti timu yenu, tupo Uhuru Stadium kuwakabili Arusha FC kwenye kombe la shirikisho la Azam ni saa 10 alasiri. Tutambue game ya kesho ni ngumu kuliko ile ya tarehe 4 ambayo kwetu ni sawa na dokta na kumchoma sindano mgonjwa wake. Ni chaguo la tabibu tu amchome ngapi na kwa muda gani. Tukutane Uhuru Kesho, yaani akimaanisha siku hii hapa ya leo. Ameiheshimu Arusha United na kusema kwamba ni timu ngumu, mchezo wa siku hii hapa ya leo utakuwa ni mgumu sana, lakini kupitia mchezo huu hapa wa leo ameweza kuiongelea Yanga na kusema kwamba Yanga wao kwa mbele ya Simba ni kama vile mgonjwa afu daktari ni Simba. Kwa hivyo daktari anaamua yeye amchome sindano ngapi ili kuweza kufanya dozi iende sawa, lakini pia amchome muda gani. Kwa hivyo watachagua wao, kwa tafsiri ya Haji Manara kwamba wamfunge Yanga magoli mangapi kwa muda gani, kama vile ambavyo wenyewe watapenda. Hayo ni maneno ya Haji Manara, sio ya kwangu Ray Kavishe kutokea Dream Online TV, bali ni maneno ya Haji Sunday Manara akihamasisha basi watu siku hii hapa ya leo waweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwenye viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja na kuamini kwamba timu hiyo ya Singida ya Arusha United ni ngumu. Lakini pia ikumbukwe Simba kwa misimu miwili iliyopita kwenye michuano hii ya FA upepo kwao ulikuwa ni mbaya sana. Mara ya mwisho basi wana kumbukumbu ya kutolewa na Bandari FC, lakini sasa wanakitaka kikombe hichi cha FA. Je, ni nini kitatokea kwa siku hii hapa ya leo? Pia hakikisha unaniachia maoni yako kuona kwamba unaipa asilimia ngapi Simba kushinda au unaipa asilimia ngapi basi wale Arusha United kuweza kushinda. Tayari wametua hapa katika viunga vya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanaivaa Simba, lakini pia wadau mbalimbali wamekuja na maoni yao kwenye posti hiyo ya Haji Manara na kusema kwamba poa, tutakuja. Wameahidi kwamba watafika viwanja vya Uhuru kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja, huku basi mwingine akisema kwamba Simba nguvu moja, lakini pia akaja tena aka comment akasema ila wana Simba dirisha dogo vipi, kwa kuwa mpaka sasa hivi wanaona kama vile giza giza, hawajapata kuona mchezaji yeyote akisajiliwa hapo mbele basi ya Simba dirisha dogo la usajili, tofauti na Yanga wao tayari wamekwisha kushusha takribani vifaa vinne, nikimzungumzia Tariq, lakini pia nikimzungumzia Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima na yule mwingine kutokea kule Ivory Coast. Basi wanahakikisha kwamba wanaifanya yao. Salamu za rasharasha zipo kule half time, usipate shida sana. Hayo pia ni maoni ya JC kutokea kule Instagram ambapo alikomenti kitu kama hicho. Lakini mwingine huyu hapa anaonekana ni shabiki wa Yanga, anasema Arusha FC, ebu igeni mfano wa mashujaa, mkae midomoni mwetu mwaka mzima, jitahidini Arusha FC. Akitaka Arusha wafanye kama vile walivyofanya mashujaa msimu uliopita kwa kuweza kuwafunga Simba. Hizi timu ndogo zinadharauliwaga, lakini huwa zinafanya vitu vikubwa sana. Ndio siku hii hapa ya leo basi mishale ya saa 10 kamili za jioni viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Mimi nakuahidi tu kukuletea kikosi kipya, mimi naweza kukiita kwa kuwa ni kocha mpya, basi kikosi chake pia kitakuwa kipya kuanzia formation, ikimaanisha mfumo, kila kitu kwake tunaamini kitakuwa kipya. Kutaka kujua kwamba mfumo wa mwalimu mpya uko vipi, basi waendelea kuwa karibu na Dream Online TV kuhakikisha kwamba unakitambua kikosi ambacho kitashuka pale Uhuru kuivaa Arusha United kombe la FA, lakini pia Jumatano watashuka dhidi ya Lipuli. Hii hapa ni Dream Online TV. Mimi hapa ni Sport Lady Ray Kavishe, niko hapa kuhakikisha kwamba unaendelea kuhabarika. Endelea tu kuwa karibu na sisi kwa ajili ya mchezo huu ambao kila mmoja naamini ana hamu nao kutokana na kuona ni nini mwalimu mpya atakifanya, ni kikosi cha aina gani atakipanga. Sasa kama unataka kukitambua kikosi ni cha aina gani kitapangwa, endelea tu kuwa karibu na Dream Online TV na utapata kutambua ni nini hasa basi kitatokea kwa siku hii hapa ya leo. Mimi nikutakie tu wakati ule mwema kwako. Bye bye kwa sasa. Bye.